Mtazamaji wa Kidani Stars, katika mwendelezo wa mechi za kirafiki, timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara zimeendelea kucheza michezo ya kirafiki. Young Africans wao siku ya jana walipata ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Friends Rangers, mchezo uliopigwa katika uwanja wa chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam na haukuhudhuriwa na mashabiki katika mchezo huo. Na hatimaye hii leo uongozi wa klabu ya Young Africans umetangaza mechi yao ya pili utachezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki sasa wataruhusiwa kwenda kuangalia mechi hiyo kwa kiingilio cha shilingi 2000 kwa kawaida na shilingi 5000 kwa watakaokaa jukwaa la VIP. Young Africans ambao wanajiandaa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo watakutana na Mbao Oktoba 22 kabla ya kuwavaa Pyramids FC kutoka nchini Misri katika kombe la shirikisho pale pale katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Wameamua wacheze mechi hizo za kirafiki ili kujiweka fiti na kujipima katika swala zima la uwezo wao katika ligi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.